Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Wema Isaac Sepetu pamoja na Juma Lokole. Watu wanasema kwamba Wema Sepetu akiamua kuanza kuishi maisha ya star, watu wengi anawapoteza. Yani manake awe serious kama zamani alivyokuwa gani. Unajua siku hizi anaweza kukaa hata siku 5, wiki 2, hajapost kitu chochote kwenye Instagram yake wala hajaenda photoshoot. Nafikia mpaka pointi mashabiki zake wanammiss, wanasema kwamba Wema bana, nenda posti picha mpya, vitu kama vile. Lakini sometimes anasema kwamba sometimes ni kuchoka, unafikia point unasema kwamba majukumu ni mengi, hata ule muda wa kwenda mambo photoshoot kutengeneza scene ya jeniaje inakuwa ni ngumu, kwa unajikuta unafanya vitu ambavyo ni positive zaidi kuliko vitu vya kufurahisha mashabiki zako. Kwa hiyo kuna video moja ambayo inasambaa sana mitandaoni sasa hivi ya mwanadada Wema Sepetu ikimuonyesha akiwa anatembea na kapendeza sana. Watu wakawa wanajiuliza kwamba huyu mdada anaenda wapi jamani? Mbona leo kawaka hivi? Unajua zile. Nasema kwamba Tanzania hii Wema Sepetu ni bias tu. Huwa kuna watu ambao tu wanajaribu kuingia na kusema kwamba wao sasa hivi ndo habari ya mjini, lakini Wema Sepetu jina lake tabaki pale pale. Ni star ambaye anajulikana sana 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 sana. Na ukiangalia hata ukiangalia number of followers, ukiangalia kwa madada wa Tanzania, yeye ndo kiongozi, yani yeye ndo top, yani ndo anayeshikilia usukani wa kuongoza kwa watu ambao wana followers wengi Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwa mantiki hiyo basi Wema Sepetu ndo habari ya mjini. Sasa kuna video, hem tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa kwenye page tofauti tofauti na Juma Lokole pia ameweza kuichukua ya mwanadada Wema Sepetu akiwa anatembea kawaida mtaani. Sijui alikuwa anaelekea wapi. Kama mtaka kuangalia video, Juma Lokole akaja kuandika na kusema kwamba huyu ndiye Tanzanian sweetheart jamani, Twiga, kiboko ya wote, kwamba huyu ndo Tanzanian sweetheart, kiboko ya wote aka Twiga. Mtoto anapendeza. Naona sasa hivi hips zimeanza kuongezeka. Sasa hivi kamdada kameanza kupendeza. Nimetoka kuletea habari kule kwa team Tanasha, wao wanasema kwamba huo ndo mwili au aina hiyo ya mwili alionao Wema Sepetu ni mwili ambao watu wengi sana huwa wanatamani kuwa nao. Yaani walio wengi, sema tu ni kwamba wapo wengine ambao wanataka mashape, lakini walio wengi wanatamani kuwa na kamwili ambako ni portable, kamwili ambako ni kadogo, uko vizuri kidogo, sio mwembamba sana, sio mnene sana, sio yani pale katikati pale hivi, yani hivyo ndio wanachokitamani wanawake wengi. Team Tanasha kule wanadai hivyo. Baada ya Juma Lokole kusema hivyo kwamba Tanzanian sweetheart, wewe ndo twiga kiboko ya wote, unasema kwamba mlosema ako na makalio manne yako wapi nyie wachawi wakubwa? Kwamba mlosema ako na makalio manne yako wapi nyie wachawi wakubwa? Walisema na makalio manne jamani. Makalio manne kiaje sasa jamani? Huyo anakuwa ni binadamu au ni kiumbe cha ajabu? Makalio manne, huyo anakuwa sio mtu bana. Kwa hiyo huyo anasema kwamba waliosema na makalio manne yako wapi wachawi wakubwa nyie? Huyu ndo mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania nzima. Hapana. Tanzania nzima anakataa. Huyu anasema kwamba sasa kwani asitumie pesa zake kuolewa? Wanaume leo wanaoa wenye pesa. Je, vipi? Jamani, andika matusi sana. Huyu anasema kwamba hata atembee kama paka muda wake umeshaisha. Hata utembee kama paka muda wako umeshaisha. Kwani hapo anatembea kama paka jamani? Mbona mtoto watu mnamsingizia? Mtoto kako freshi kwamba hata utembee kama paka muda wako umeshaisha. Huyu anasema kwamba hivi aliyeimba ule wimbo wa kusema mwili umebaki kongolo ni nani? Hapana, Tanzania yangu hii, Tanzania ya sasa mama. Kwamba aliyeimba wimbo mwili umebaki Kongo, nyama sina ni mifupa, naiona ndombo, siwezi kabisa, si nini nini. Unasema kwamba mbona anatembea upande upande kama gari za Gongo la Mboto au kuna za Gongo la Mboto au kuna tatizo gani kwenye sehemu hatari sana, eti kwenye sehemu zake za asili kuna tatizo gani? Unasema kwamba kwisha habari zake, tuko bize na Mobeto kwa sasa hivi, huyu hana jipya kabisa mjini, tumeshamsahau. Umeshamsahau, unakuja comment, umeshamjua kabisa kwamba ni Wema Sepetu, alafu unasema umeshamsahau. Wema Sepetu ni habari ya mjini. Wema Sepetu sio mtu akuja kuishiwa leo.
wala kuja kupotea kwa sababu bado sana nafasi yake iko pale pale na hakuna mtu akuja kuichukua kirahisi rahisi. Wema Sepetu bado anaendelea, anaweza kufanya tukio moja hapa akatrend wiki nzima. Wema Sepetu anaweza kufanya kitu fulani akaongelewa mwezi mzima. Kwa Wema Sepetu kifupi ni kwamba bado sana na bado kwenye chat na si wa kuisha leo wala kupotea leo. Huyu baada ya kusema kwamba hata tembee kama paka muda wake umeisha, huyu akaja kumsema kwamba ikiwa mamako mzazi muda wake haujaisha kwa babako, inawezekanaje muda wa Wema Sepetu uishe? Ila mnajisahau sana nyewe wa Tanzania. Ndio kwamba ikiwa mamako mzazi muda wake haujaisha kwa babako, inaweza mashabiki wa Wema Sepetu wana makasiriko sana. Huyu anasema kwamba mbona umepaniki, una undu naye, okay, anamaanisha una undugu naye. Wanasema kwamba kenge wewe, anakujua wewe jamani, wanaanza kutukanana hapa. By the way, siwezi kusema matusi. Naendelea na comment zingine za kistaarabu kwa sababu nyewe mnatukanana, basi endeleeni kutukanana. Nilikuwa nataka niwape ya time na comment yenu iende hewani, lakini imejikuta ni matusi, inabidi niishie hapo. Wanasema kwamba the body manina, ila ndo hivyo, makande, vitumbua, mihogo ya nazi, maharage na chapati, alafu sipendi matunda, sipendi mboga mboga, alafu nataka bode ya Wema Sepetu, lakini ndio unapenda kula vitu vizito vizito kama mavitumbua, mihogo, mandazi, maharage yote nileteni, lakini nataka niwe kama Wema Sepetu, na sitaki kuwa nakula matunda. Kisheria iweze kupungua, jitahidi kula, una balance msosi, kula kidogo chakula ambacho kinaeleweka, matunda. Unaweza kunywa hata glasi ya juisi moja, afu kala tu hata biskuti ukaondoka zako. Hapo kidogo unakuwa unatengeneza mwili, unaweza kupungua. Lakini kama utakuwa unakula kama mshikaji wangu aliyeorodhesha hapa kwamba vitumbua, mihogo, mandazi, manini, machapati yote mpelekee, na afu anataka mwili kama Wema Sepetu, utasubiri sana kama Jux, nitasubiri, utalia sana. Wanasema kwamba kwa nini sweetheart anakuwaga na hips za chini chini zimeshuka kama uji, zimetepeta. Wanasema kwamba kamwili katamu haka nakapenda sana kiukweli. Huyu mwanamke ni mrembo mno. Wanasema kwamba ni yeye. Wanasema kwamba da, bora Wema wetu ameanza kunenepa jamani, angepata tu hips kidogo angekuwa angeua. Tatizo lako, tatizo trako bila hips unakuwa kama jokeri wa kwenye karata. Kwa hiyo na yeye ana shape kama jokeri wa kwenye karata. Huyu anasema kwamba oh, Juma Lokole, huyu mwanamke ameshaishiwa sasa hivi, unampa tu ya time ya bure, lakini ndio hivyo kashachunda. Hata umsifie vipi hawezi akarudi mjini. Hizo ni baadhi ya comments za watu. Wewe una maoni gani? Weka comment yako mtafuta nao. Kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi usisahau kusubscribe na kutani on notification, like and comments, ili uendelee kuwa mwanafamilia wa 2gether Online. Basi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.